Wasanii ambao wametangulia mbele zake ambao pia wameacha alama kubwa ni miongoni mwa msanii wetu King Majuto. Na naamini miongoni mwa msanii ambao umekuwa ukimtaja kama role model na tunafahamu upendo wako kwako wewe kwake ni mkubwa sana.
Yeah. Ndio.
Unazungumzaje pia kufika hapa na ukaona bango lake imekugusa namna gani?
Kwa kumuona mmoja kati ya wasanii nguli baba yangu, nimefarijika sana, lakini pia nimefarijika kuona baadhi ya wasanii wengine ambao pia nishafanya nao kazi. Uzuri King Majuto nishafanya naye kazi na Mama Abduri nishafanya naye kazi. Kuna wengine wengi tu, kuna Kanumba na wengine wengi kina Kolongo, wengi nimefanya nao kazi na ambao pia wametangulia mbele yake.
Kanumba pia.
Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, na hii itaweka historia kubwa sana katika tasnia yetu hii. Hata sisi siku Mwenyezi Mungu akituchukua basi na hii kitu itakuwa sehemu ya kumbukumbu pia. Yeah.
Ukiacha tu kwamba kuna kukumbuka kama hiki, watu ambao wengi wanauliza maswali ama huko nje kitu ambacho kinafanyika ni kuhusu mirabaha. Kumekuwa na pesa ambazo wasanii ambao isha kuzifanya kazi, mtu akipoteza maisha kwa hapa Tanzania na kwa kama na lako limeisha, familia ifaidiki, hakuna mtu ambaye anayepata labda chochote kitu. Labda sasa hivi itokee. Pengine kipi ambacho unakiona kifanyike hasa ili hawa watu wanapokuwa wanatangulia mbele za haki, kwa maana ya wasanii, ni kipi kifanyike ili familia ama watoto wao waendelee kufaidika pia?
Mimi ninachoamini, serikali kupitia taasisi husika ya Baraza la Sanaa wamekuwa wakifanya hivyo kwa maana ya kutoa mirabaha, lakini nafikiri kwa hii itakuwa ni ya kitofauti, na naamini wapo na naamini watakuwa ni sehemu ya kuwafariji hata wale ambao wametangulikiwa pamoja na ndugu zao ambao pia ni wasanii pamoja na watu maarufu. Ya, nafikiri Baraza la Sanaa, taasisi husika ambayo inatoa mirabaha kwa wasanii, nafikiri wapo na naamini hii itakuwa ni sio tu chachu, lakini nafikiri ni sehemu pia ya kutambua kuweza kuwakusanyia wale watu husika ambao wako hapa. Wapo ambao wametangulia mbele ya haki na ndio maana tuko hapa, lakini wapo pia wasanii ambao wanafanya kazi zao na zinatambulika, lakini pia wanahitaji kupata mirabaha, pia wako hapa. Yeah.
Unarate vipi sasa tasnia ya uchekeshaji kwenye kipindi ambacho mmeanza nyinyi na sasa hivi pia tunaona kuna wachekeshaji wapya wa mitandaoni na nini, na kipindi hicho nyinyi mnafanya kwenye TV, unarate vipi kutokea huko mpaka hapa?
Au tofauti ipo mkubwa. Kukompare au tofauti kwa mkubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao tulikuwa tunafanya zamani kwenye swala la mafanikio ilikuwa sio sana. Tuweke tu wazi, ilikuwa sana tofauti na sasa hivi. Kwa sababu zamani kwanza kulikuwa tunatumia TV za chogo. Zamani kulikuwa hamna mitandao kama ambavyo sasa hivi tupo hapa. Zamani ilikuwa ni ngumu wewe kusema unafanya kitu sio Dar es Salaam, hata kama uko wapi Shinyanga huko, mtu akakuona. Yani imetuleta karibu sana kiasi kwamba imetia uwepesi kwa wasanii generation, new generation kuweza kufanya chochote kile ghafla watu wakakuona. Kikubwa tu ni kwamba uwe na content ambayo itaendana na dunia inataka nini, unaona? Kwa hiyo tofauti mkubwa upo sana. Lakini pia mimi pia nashukuru kwa kuweza ku maintain kutoka kule mpaka sasa hivi. Ingawa nashukuru pia hata new generation naona kama mimi ni mwenzao. Kwa hiyo napambana nao hivyo na hivyo tunakwenda. Yeah.
Na kwenye new generation kama ambavyo umesema comedy, ni yupi ambaye pengine labda anakuvutia sana ama unaona huyu ana kitu cha utofauti na nyinyi?
Mimi huwa sipendagi unazi. Mimi ukiniuliza kuhusu msanii gani wa new generation, shusha chini jomba. Ukiniuliza msanii gani wa new generation wanafanya vizuri ni wengi. Naweza nikakutajia pia kwa majina. Yaani sio kusema eti ni mmoja, wengi. Kuna kina Nanga, kuna Zito, kuna Mlewa, kuna Leonardo, vijana wote washikaji zangu wadogo zangu wacheka tu, watubaki, umeona wote huko. Kwa sababu ndio wapo katika hii nani platform hii na wapo katika hii pipeline. Kwa hiyo na sisi kama wakongwe au kama mimi huwa naangalia, na ndio maana hata mimi nikiona kuna mtu kwenye hii new generation ananifaa kwenye nafasi fulani, lazima niende naye sawa, lazima nifanye naye kazi. Na umeona, nimeona kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya nao kazi, yes. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo wanafanya kazi vizuri na ndio wasanii ambao hata mimi pia nawaangalia kwa sababu kwenye hii dunia yao, na lazima sisi ambao ni makongwe lazima tuende nao sawa. Mfano mdogo wanaonaga kwa mtu kama nani, Professor J, Mwana FA, kina AY, huwa wana kwenye ukongwe wao wanachukua vijana ambao wako katika dunia hii, na mmeona Yes.
Nataka utoe ushauri wako kwa new generation ambao wanafanya sasa hivi sanaa ya comedy. Kilio kimekuwa ni kwamba wengi wamekuwa wabadiliki, yani anakuwa ana character moja ambayo ndo hiyo hiyo kila siku tunamuona nayo, tofauti na kwako wewe, kuna Nishai, kuna nani, yani umejigawanya katika sehemu nyingi, watu wanakuwa wanavutiwa na hiyo kitu, na hata ukiwa unapokuwa unachukua hata kuigiza katika husika mtu fulani au jinsia fulani, watu hawana ile wasiwasi kwa sababu imekuwa ni kama sehemu ya maisha yako. Una lipi la kuambia watu ambao wanafanya sasa hivi sanaa?
Ndio kama ulivyosema ubunifu, kwa sababu hii generation au mitandao imetuweka karibu na imerahisisha vitu vingi sana ukiangalia. Nikisema hivi na maana gani? Unaweza ukafanya kisa au ukafanya comedy watu wakaiona, lakini badala hapo watu wanataka kuanza kuona mwendelezo. Kwa hiyo ni wewe tu namna ambavyo unajua una content zako kiasi gani. Unaona kabisa watu wanataka nini, upepo ukoje. Na ndio maana hata mimi wakati nazitafuta hizi character ambazo leo hii ukiniona mimi unaona kila mtu anakwambia mimi nikimwona Joti anamuona babu. Mwingine anamuona Kiboga, mwingine anamuona Ndunje, mwingine anamuona Nishai Mtombangile Kitwango, mikazo, miguno, misuguano. Kila mtu anamuona mtu wake kupita mtu huyu mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima uwe mbunifu. Kama utakuwa tayari wewe kukaa kwenye one character ambayo itaenda hivyo hivyo. Tumeona wasanii pia wakongwe ambao tushafanya nao kazi, unakuta mtu anakwenda na character moja. Hataki kuchange kuona kwamba nada nitafute huku. Na unaona anaenda na hiyo wakati anazoea, unakuwa kawaida. Lakini hivyo lazima uwe mbunifu. Kwenye ubunifu ndio kitu ambacho kinahitajika sana. Kwa hiyo mitandao inaweza kukufanya watu wakakuona kwa haraka, lakini ina maana ya kwamba unaweza ukarushwa kutoka ngazi moja kwenda ngazi ya 10. Hizi zingine maana yake hujazikanyaga. Kwa hiyo kama hauna content hizi utarudi tu chini, utarudi chini, utaanza upya.
Kumekuwa na discussion ya wasanii wa uchekeshaji ambao wanavaa uhusika wa kike kwamba kama wanapotosha jamii na nini, lakini kwa kweli iko tofauti. Unazungumzaje wachekeshaji ambao wanavaa uhusika wa kike na wanaonekana kama ni wanawake katika maisha ya uhalisia na mtandaoni?
Sasa hapo sio wao na wazungumzaji wasanii, nazungumzia watu ambao sio wasanii, wanazungumzia wasanii ambao wanakuwa na muonekano huo, si ndio maana yake? Au usiseme wasanii tena hapo, wasanii ndio tunatakiwa sisi ndio tuzungumze kuhusu nyinyi ambao mnauliza. Sanaa kipaji, sanaa ni kipaji. Na jibu la swali lako, Bagamoyo pale, Bagamoyo kuna chuo kinaitwa Tasuba. Wale ndio wanaweza kukueleza nini maana ya sanaa. Sanaa kama sanaa huwa imegawanyika sana. Na ndio maana kwenye sanaa ya ucheshi, sanaa ya comedy, kuna watu wanafanya stand up comedy. Wao ni wataalamu wa jukwaa. Wanaweza kucheza kwa freestyle za watu hapo hapo. Kuna watu wa TV show, vipindi ndio kina sisi. Kuna watu wale wanachekesha kwenye baa tu. Yaani kuna mtu anachekesha baa tu. Yaani anazunguka wale majuha. Unaona eh? Ufuatilia majua wale wanachekesha kwenye baa. Ukimtia kwenye samani, ukimweka kwenye TV, ukimweka stejini ni issue nyingine. The same na sisi wengine. Sijaweza siwezi kuinvest kwenye sehemu nyingine wakati hii kwanza ilikuwepo inanitosheleza. Yes, na kwa hiyo mimi ninachofanya naboresha kile nilichokuwa nacho na naangalia dunia nataka nini, tunaruka nao hivyo hivyo.
Okay, tunaambia nini watu ambao hawajafika hapa na una lipi la mwisho la kuzungumza?
Muda nafikiri ni bado, muda ni bado. Mimi nimefika mapema, naona mic ndio zimekuwa nyingi, lakini muda ni bado, tuvumilie. Watu wanaingia, watu wanakuja, watu wanaingia.
Nashukuru sana.
Fresh, asante sana.
Nyingi.